أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله رب العالمين. بإذن الله تعالى ومنه وكرمه وتوفيقه tunaendelea kuanzia pale tuliposimamia jana, tukiwa tunazungumzia khasais na sifat za ahli sunnati wal jamaa, sifa wanazosifika nazo ahli sunnati wal jamaa katika zama zozote ambazo watapatikana ahli sunnati wal jamaa. Jana tulitaja sifa mbili, annahum ahlul wasati wal i'tidali baina firaqi al umma, kama anna ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wasatun baina al-umami wal milal. Ahlu sunnati wal jamaa ni kundi la kati na kati, halijavuka mipaka kwenda mbele wala halijavuka mipaka kurudi nyuma, tofauti na makundi mengine. Kuna makundi yamepitiliza katika kuwaheshimu mitume wao mathalan, na kuna makundi vile vile yamepitiliza katika kuwadharau mitume wao. Lakini ahlu sunnati wal jamaa katika kila kitu wao wako kati na kati. Sifa ya pili tukaona kwamba ahlu sunna wal jamaa vyanzo vyao vya kuchukulia elimu, dalili juu ya ibada wanazozifanya ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukiendelea sifa ya tatu, qala hafidhahu Allah, laysa lahum imamun mu'azzamun ya'khudhuna kalamahu kullahu wa yad'una ma khalafahu illa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawana kiongozi, hawana imamu ambaye wanamtukuza na wanachukua maneno yake 100% na wanaacha maneno ya mwingine tofauti na imamu huyo, illa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna imamu anayemtukuza kiasi ya kwamba wachukue maneno yake yote na waache maneno ya mwingine isipokuwa Rasulullah. Wa hum a'lamu an-nasi bi ahwali, na ahlu sunna wal jamaa ndio watu ambao wanamtambua vizuri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazijua hali zake, wa aqwalihi, na wanayajua maneno yake, wa af'alihi, lakini vile vile ndio watambuzi wazuri wa vitendo vya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lidhalika fahum ashaddu an-nasi hubban lis-sunnah. Hivyo basi ahlu sunnati wal jamaa ndio watu wanaopenda zaidi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ahrasuhum ala ittiba'iha, na ndio watu ambao wanapupa katika kuzifuata sunna za Rasulullah, wa aktharuhum muwalatan li ahliha, na ndio watu ambao wana mahaba zaidi kwa wale wanaozienzi sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na taban tunatambua maneno ya wanachuoni, kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahibu hadha alqabr, yani Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba kila kiumbe, kila binadamu maneno yake yanawezekana yakapokewa na inawezekana yakakataliwa kwa mujibu wa maneno yenyewe jinsi yalivyo. Kama ni ya haki yatakubaliwa Kama si ya haki hayakubaliwi, mahma kana qailuha, hata msemaji wake akiwa ni mtu wa heshima kiasi gani, isipokuwa tu Rasulullah ndiye ambaye maneno yake yote yanakubaliwa. Tofauti na hapo, maneno ya mwingine tunayaweka kwenye chujio, tunayaweka kwenye mizani. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu ambao wanamtukuza sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanampenda, wanamuenzi, wanamfuata kama ambavyo wanawapenda wanaomuenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna watu wanaomjua Rasulullah sallallahu alayhi wasallam haki ya kumjua kushinda Ahlus Sunnati wal Jamaa, tofauti na wale ambao wanadai kumtambua mtume na kumpenda mtume, wakammiminia sifa zaidi ya sifa zake, lakini wakamfanyia vitu ambavyo hakuvifundisha na wala haridhii umma wake wafanye vitu hivyo. Leo watu wanamwekea mtume birthday, kila unapofika mfungo sita watu wanakula birthday ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani wanampigia maulidi, wanasherehekea kuzaliwa kwake. Haya hakuyafanya mtume wala masahaba zake, na wala hakuelekeza hayo yafanywe, lakini wanayofanya haya wanafanya kwa kudai kwamba ni mahaba juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mahaba ya kweli hayaishii kinywani, mahaba ya kweli yanaingia kwenye vitendo. Kama kweli unampenda Rasul sallallahu alayhi wasallam, basi muenzi kwa kuzifuata sunna zake, kwa kufuata maelekezo yake, kwa kuhuisha sunna na mafundisho yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sifa ya nne miongoni mwa sifa za Ahlus Sunnati wal Jamaa, tarkuhumul khusumati fi din, ni kuacha majibizano, malumbano, husuma katika dini. Wa mujanabatu ahliha, na kuepukana na watu wa husuma hao. Wa tarku aljidal wal mirai fi masail alhalal wal haram, na kuacha mijadala na malumbano katika masala ya haram na halali. Wa dukhuluhum fi ad-din kulli, na kuingia katika dini wazima wazima, kuingia katika dini yote kwa ujumla wake. Hawapendi mizozano, hili lipo, hili halipo, hili ikhtalafa an-nasu fi dhalika, tunachukua kauli ya huyu tunaacha kauli ya yule. Wao wanachofanya baada ya kuwa hiki ndicho kilichothibiti, basi kinaingia katika utendaji, hata kama akili za wengine zitakataa jambo hilo. Kwa hiyo sio watu wa malumbano, ni watu wa utendaji, ni watu wa kuifanyia kazi dini moja kwa moja, sio watu wa maneno tu, sio wadhabaishaji, la, wanaingia katika dini yote na wanaingia wote. Sifa ya tano, ta'dhimuhum lisalafi salih. Ahlu sunnati wal jamaa wanawaheshimu wema waliotangulia, wanawaheshimu wema waliotangulia. Na katika heshima ni kufanya kile walichokifanya kwa mujibu wa vile walivyofundishwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hiki vile vile ni kigingi cha kubaki katika sunna, kwamba leo unafanya jambo fulani, tayib, jambo hili masahaba walifanya, maana wao ndio walioishi na Rasulullah. Kama hawajafanya, wewe utakuwa na dini gani na imani gani, kwa maelekezo gani ufanye kizuri zaidi ya kile ambacho masahaba hawakufanya, au kile ambacho masahaba walikiacha wewe ukifanya kiwe kizuri? Na walikiacha si kwamba hawakiwezi, la, walikiacha kwa sababu hawajafundishwa wafanye hivyo. Kwa hiyo katika kuwaheshimu wema waliotangulia ni kutembea katika nyayo zao, na hili lipo kwa ahlus sunnati wal jamaa, ta'dhimuhum lisalafi salih, wanawaheshimu wema waliotangulia, heshima inayostahiki, sio heshima ya kupitiliza ikawa kama heshima ya Mashia jinsi walivyokuwa wanamheshimu Hussein.
mpaka wanamwabudu sasa katika kaburi lake. Kwa hiyo heshima tunayokusudia walionayo ahlu sunnati wal jamaa ni ile heshima inayotakiwa. Wa'tiqaduhum bi anna tariqata as-salafi aslam wa a'lam wa ahkam, na wanaitakidi kwamba mwendo wa wema waliotangulia, mwenendo wao ndiyo salama zaidi na ndio umekaa kisomi na ndio madhubuti. Wa hadha sahih, na hivi ndivyo tunavyoitakidi. Sifa ya sita, rafdhuhum at-ta'wil, ni kupingana na tawili. Tawili ni tafsiri ambazo zinatoa maneno katika usahihi wake. Wastislamuhum lishar'i, na wanajisalimisha kamili katika sheria. Ma'a taqdimihi min naqla ala al-aqli, lakini vile vile wao hutanguliza dalili kuliko akili. Yani madamu dalili ni sahihi, hata kama akili itakataa, lazima akili itatakiwa ifuate hiyo dalili. Makundi mengine wao kinachotangulia ni akili, kwamba hiki akili haijakaa vizuri, haiwezekani ikawa hivi, hata akili inakataa. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanatanguliza dalili, hata kama akili zao zitagoma, lakini madam dalili imekaa sawa, kama ni sunna ni sahihi, basi inabidi akili zao zifuate hiyo dalili, sio dalili ifuate akili. Wa ikhda'u thani lilawwali, na kuidhalilisha hii ya pili ili ikubaliane na ya kwanza, yani kuidhalilisha akili ili ikubaliane na dalili, sio kuidhalilisha dalili ili ikubaliane na akili. Kwa hiyo hii ni sifa katika sifa za Ahlus Sunnati wal Jamaa, si watu wa kupindisha pindisha katika dalili ili wafikie kwenye yale wanayoyataka. La, ni watu ambao wananyoka kwenye dalili, kwamba dalili iko hivi, wala ukariha alba'd, itabaki kuwa ni hivyo hivyo. Sifa yao ya saba, jam'uhum baina an-nusus fi al-mas'alati al-wahida wa radduhum al-mutashabih ila al-muhkam. Siku zote Ahlus Sunna wal Jamaa wanazikusanya dalili zinazozungumzia kitu kimoja, na zile dalili ambazo ni mutashabih kidogo zina utata zinarudishwa kwenye dalili ambazo hazina utata, tofauti na makundi mengine, mathalan Mu'tazila, Khawarij. Hawa watu asli ya kupotea kwao wameangalia tu aya moja inasema hivi, wakaishia hapo hapo bila ya kuangalia aya nyingine zinasema nini. Inil hukmu illa lillah, Khawarij mathalan, inil hukmu illa lillah. Walipotoka mahakimu wawili ili kusitisha mzozo uliokuwa umeanza baina ya masahaba, wakachaguliwa masahaba wawili kwamba nyinyi hebu kakaeni kama kamati kwa ajili ya kumaliza huu mzozo. Hapo likaibuka kundi la Khawarij, wasema hukumu ni ya Allah tu, kwa nini hukumu mnaikabidhi kwa binadamu? Kwa hiyo akashindwa kuelewa hiyo hukumu ya Allah. Ili ijulikane ni lazima pia pawe na wasomi waseme hukumu ya Allah ni moja, mbili, tatu kwa mujibu wa aya hii na aya hii na aya hii. Kwa hiyo wao wakashikilia hiki kipande tu, inil hukmu illa lillah, Allah ndo anatakiwa atuhukumu. Kwa hiyo mlitaka Allah ateremke pale awahukumu? Wakati huo tayari mtume hayupo, kilichobaki ni Qur'an na Sunna. Kwa hiyo hukumu Allah itapatikana kwenye Qur'an, lakini kwa ufinyu wa akili zao na ufinyu wa kufahamu dalili wakasema hii haiwezekani, wakajibagua. Na makundi mingi yaliyopotea yamepotea kwa sababu hii. Katika masala kuna aya nyingi, kuna dalili nyingi ambazo ukizikusanya ndio utapata hukumu sahihi, lakini wao labda wanachukua tu aya moja. Mathalan, kuna kundi ambalo linaitakidi kwamba murtakibul kabira kafir, anayefanya dhambi kubwa ni kafiri huyu, akifa na hiyo dhambi huyu ni kafiri na atakaa motoni milele. Wakati itikadi sahihi, anayekufa na dhambi kubwa, madamu dhambi hiyo si dhambi ya ushirikina, hakuna hukumu hiyo kwamba atakaa motoni milele. Huyu hukmuhu ila Allah. Wewe huwezi kukata kwamba huyu motoni milele. Allah ndo anajua atamfanyaje. Inawezekana akamsamehe akaingia peponi mubashara, au Akamuingiza motoni ili amsafishe, kisha baadaye akaingia peponi. Madamu alikuwa na imani, madamu alikuwa na imani, yale maasi aliyoyafanya madamu hakuna ushirikina, ni moja kati ya mawili. Allah akitaka atamsamehe bila kumuingiza motoni, akitaka ataanza kumuingiza motoni amsafishe, kisha baada ya hapo ndio ataletwa peponi. Kwa hiyo alfiraqu dhalla, makundi yaliyopotea haya yanayojinasibisha na Uislamu, haya makundi asli ya kupotea kwake ni kule yani kunyofoa nyofoa sehemu katika dalili. Masala fulani kuna aya nyingi zinazungumzia masala hayo, wao wananyofoa tu aya moja, wanatengeneza hukumu juu ya aya hiyo. Ni lazima mara nyingi hukumu hiyo itakuwa batili. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wao wanakusanya dalili kwenye masala moja, kisha zile aya ambazo zina shubha wanazikusanya na aya ambazo ziko makini, wazi, muhkam, kisha ndio wanapata hoja, wanapata dalili, wanapata kauli. Sifa yao ya nane, na hili maana yake Ahlus Sunna ni wasomi. Ndio maana ya haya maneno. Ahlus Sunna wanatakiwa kuwa wasomi, wasome dini yao, sio watu wa kufuata tu mkumbo. Sisi ndio wana sunna. Kusoma hawajui dini, hawajui mambo mbumbu. Hii si sifa ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa ni watu ambao wanapiga magoti, wanakula kitabu. Sifa yao ya nane, annahum qudwatu salihin alladhina yahduna ila alhaq wa yurshiduna ila as-sirati almustaqim. Ahlus Sunna wal Jamaa ndio qudwa ya watu wema ambao wanaongoza katika haki, wanaongoza katika njia iliyonyooka, bithabatihim ala alhaqi, kwa kuwa wanakuwa na thabat katika haki, wa adamu taqallubihim wa ittifaqihim ala umuri alaqida, na sio watu wa kugeuka geuka katika mambo ya aqida, wa jam'ihim baina alilmi walibada, wao ni qudwatu salihin, yani ndio wako mbele. Ukiweka watu wema, Ahlu Sunna wal Jamaa ndio wanaongoza. Wa jam'ihim baina alilmi wal ibada, na kwa kukusanya kwao baina ya elimu na ibada, wanamwabudu Allah lakini kwa elimu. Wa baina tawakkuli ala Allah wal akhdhi bil asbab, na Ahlu Sunna wal Jamaa katika mambo ambayo yanawafanya kuwa ni qudwa, wanamtegemea Allah lakini hawaachi kufanya asbab. Wa baina tawassu'i fi dunya wal wara'i fiha, lakini Ahlu Sunna wal Jamaa wanaitafuta dunia pamoja na kuwa na uchamungu katika kuitafuta dunia. Wa baina alkhawfi warraja, wanakusanya baina ya kumwogopa Allah na kutaraji rahma za Allah, walhubbi walbughdhi, kupenda kwa ajili ya Allah, kuchukia kwa ajili ya Allah. Wa baina arrahmati wallini lilmu'minin, na wamekusanya huruma na upole kwa waumini, washiddati walghilzati ala alkafirin, lakini wakati huo huo ni wakakasi, wakali, wagumu kwa makafiri. Wa adamu ikhtilafihim ma ikhtilafi zamani wal makan, na Ahlu Sunna wal Jamaa kilichofanya wawe mstari wa mbele qudwatu salihin ni kuto kukhtalifiana, hata kama zama zitakhtalifiana na wataishi sehemu mbalimbali. Ahlu Sunna waliopita na Ahlu Sunna wa sasa ndio wale wale, yani wanafanana katika mambo yao. Ahlu Sunna wa Arusha mathalan na Ahlu Sunna wa mji mwingine hawatofautiani, kwa sababu vyanzo vyao ni vile vile alkitabu wa sunna. Kwa hiyo Ahlu Sunna wal Jamaa wao ndio qudwa, ndio wa kuigwa katika wema wote, ndio wako mstari wa mbele kwa kuwa wameshikamana na haki na mambo yao ni mambo ambayo yanakwenda sawa. Sifa yao ya tisia, annahum la yatasammauna bighairi alislami wasunnati wal jamaa, hawana majina wanayotumia zaidi ya Uislamu na jina la sunna wal jamaa, ama kujiita ahlu sunnati wal jamaa. Hawajinasibishi na majina mengine, hawajinasibishi na majina ya makundi mengine, la, wao wanabaki katika Uislamu kwa mujibu wa sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Sifa ya 10, hirsuhum ala nashri alaqidati sahiha والدين القويم وتعليمهم الناس وإرشادهم Wa taqdimi an-nasihati lahum wal ihtinami bi umurihim. Wanapupa ahlu sunna wal jamaa katika sifa zao, wanapupa juu ya kufundisha aqida sahihi na kufundisha dini ya sawasawa na kuwafundisha watu kwa ujumla mambo ya dini yao na kuwapa nasaha na kuwajali watu katika mambo yao ya kheri na mambo yao ya kuwafundisha dini. Hili lipo kwa ahlu sunna wal jamaa. Hawana sifa ya kuficha elimu, hawana sifa ya kuwanyanyapaa watu katika elimu, tofauti na watu wengine, tofauti na makundi mengine. Kuna baadhi ya watu kutoa elimu kwao ni kitu muhali, na baadhi yenu mnatambua kwamba baadhi ya miji mpaka sasa panapotokea msiba ni lazima awepo mzee fulani kwa ajili ya kuandaa sanda. Kama huyo mzee hayupo, huo msiba utaendelea kucheleweshwa. Kwa nini? Kwa kuwa yametengenezwa mazingira kwamba kuandaa sanda ni kazi nzito, mpaka awepo mzee fulani. Na kweli mzee akija, hiyo sanda anakwenda kuitengenezea chumbani, watu hawamuoni, anakuja tu sanda, jamani iko tayari. Kumbe kaifanyaje mzee? Kaingia tu na mkasi, kaichana kwa, kachukua sindano yake, kaiunganisha ile sanda mara tatu, basi kamaliza. Lakini atakaa kwenye chumba nusu saa, utasema sijui kuna dua ya kukatia sanda labda, au kuna hiki au kuna hiki, ili mradi tu kutishana na kuficha elimu. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa hawana hiki kitu. Hakuna elimu ya siri kwa Ahlus Sunna wal Jamaa. Madamu ni elimu ambayo inahitajika na jamii, basi Ahlus Sunna wal Jamaa wanaitoa elimu hiyo kuanzia katika elimu ya aqida. Walhamdulillah, na sisi majlisi yetu tunasoma kitabu katika mlango au milango ya aqida, alwajizu fi aqidati salafi salih. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa sifa za Ahlus Sunnati wal Jamaa katika masala haya. Masala ama sifa ya 11, annahum a'zamu an-nasi sabran fi aqwalihim wa mu'taqadatihim wa da'watihim. Ahlus Sunna wal Jamaa ndio watu ambao wana subra zaidi katika maneno yao, itikadi zao na da'wa zao. Madamu wamezungumza ya haki, hata wakiumbishwa vipi, wataendelea kushikilia ile haki. Itikadi zao wataendelea kuzing'ang'ania madamu ni sahihi, na da'wa yao itaendelea kusonga mbele na wataitetea iwe itakavyokuwa. Ahlus Sunna wal Jamaa sio vigeugeu kwamba leo kasema hiki, kesho karubuniwa kasema kingine. Inawezekana leo akasema hiki, kesho akabadilika, lakini anabadilika pale ambapo atabaini kwamba nilichosema jana hakikuwa sahihi, kuna sehemu nilikosea. Kwa hiyo jamani, yale ya jana nilikosea, sahihi ni 1 2 3 4 5. Hawabadiliki kwa kutafuta maslahi ya dunia ama kutafuta kuyashibisha matumbo yao. Hii si sifa ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Sifa ya 12, hirsuhum ala aljamaati wal ulfa, wanapupa juu ya kulinda ule umoja na mahaba baina yao. Wa da'watuhum ilaiha wa hathu an-nasi alaiha wa nabdhuhum lilikhtilafi wal furqa wa tahdhiru an-nasi minha. Wana hirsi juu ya jamaa, juu ya umoja, lakini wanalingania watu katika umoja huo. Ahlus Sunna wal Jamaa wapendane. Wanabdhihim lilikhtilafi walfurqati wa tahdhiri an-nasi minha, lakini wanawatahadharisha watu kutokana na kukhtalifiana, wanawaonya watu kutokana na ikhtilafu. Na hii ni kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kwa sababu katika vyote hivi tunaamrishwa Waislamu tuwe pamoja, na walengwa ni Ahlus Sunnati wal Jamaa, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Sifa yao ya 13 kama alivyoeleza Shekhe, anna Allah azza wa jalla asamahum min takfiri ba'dihim ba'dha. Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda Ahlus Sunna wal Jamaa, hawawezi kufikia katika kukufurishana wenyewe kwa wenyewe. Hapana, hawana tabia hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo ukiona wale watu wa takfir, wana fulani kafiri, akifanya hivi ni kafiri, hao si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, hao si katika Ahlus Sunna wal Jamaa.
Na kuna kundi siku hizi linaitwa takfiriyun. Hawa watu ni wepesi mno kuwakufurisha, yani kuwakufurisha wenzao, na wanaowakufurisha kipaumbele ni wanachuoni wa kisunna. Kama wanachuoni fulani kafiri, kafanyaje? Alichokifanya hakijulikani, madamu tu kawapinga katika baadhi ya misimamo yao, kawarekebisha katika baadhi ya kauli zao, basi wao wanajiona si wakurekebishwa, wako sawa fi dunya wa fil akhirah. Kwa hiyo unapowanyoshea kidole, yule shehe kafiri yule, na mara nyingine wanakuwa tayari hata kumwaga damu. Hawa si katika ahlus sunna wal jamaa, sababu ahlus sunna wal jamaa ma'sumuna min takfiri ba'dihim ba'dha, thumma hum yahkumuna ala ghayrihim bililmi wal adl. Kisha ahlus sunna wal jamaa wanapowahukumu wengine wanawahukumu kwa elimu na kwa uadilifu. Vipi kuhusu kundi fulani, wakitoa hukumu inakuwa ni hukumu iliyojengeka juu ya elimu, lakini vile vile uadilifu. Hawamdhulumu yoyote kwa kuwa eti hawapendani naye, kwa kuwa wanapingana naye. La, hukumu wanayotoa wanatoa hukumu sahihi. Sifa ya 14 ambayo ni ya mwisho kwa mujibu wa maelezo ya shekhe hapa, anasema mahabbatu ba'dihim li ba'd. Ahlu sunna wal jamaa wanapendana jamani. Watarahumu ba'dihim ala ba'd, wanahurumiana. Wataawunihim fima bainahum, wanasaidiana. Wasaddu ba'dihim li nafsi ba'd, na wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe katika mapungufu walionayo. Huyu ana mapungufu haya, anasaidiwa na mwingine. Wala yuwaluna wala yuaduna illa ala din, na hawampendi mtu, hawamchukii mtu isipokuwa katika misingi ya dini, kwamba wewe nakupenda kwa sababu ya imani yako na wewe nakuchukia kwa sababu ya maasi yako. Na huu ni msingi muhimu katika misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa, alwala wal bara. Na katika vitu ambavyo Sheikh amezungumzia kwenye kitabu chake ni msingi huu, tutakuja kuuona kwa mapana yake: kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, jambo ambalo limetoweka baina ya Ahlu Sunna wal Jamaa. Mtu atampenda Muislamu mwenzake labda kwa maslahi ya tumbo lake, na yule ambaye hana maslahi na yeye hatopata mapenzi yake hata akiwa mcha Mungu kiasi gani. Haya ni mapenzi ambayo hayana malipo. Mapenzi ambayo yana malipo, antuhibba lillah wa tubghidha fillah, umpende mtu kwa ajili ya Allah na umchukie kwa ajili ya Allah. Unampenda kwa sababu ya kheri alizonazo, ucha Mungu alionao, unamchukia kwa sababu ya maovu na mabaya alionayo. Kwa hiyo ni sifa ya mwisho ambayo ya 14 aliyoeleza mtunzi wa kitabu hiki Sheikh Abdullah ibn Abdul Hamid Al-Athari. Tumalizie hii ibara ya mwisho. Huu upande wa pili insha Allah taala utaendelea kubaki kuwa ni kiporo sababu muda umetaqaddam sana. Qala bil jumla, kwa mukhtasari, fahum ahsanu an-nasi akhlaqa. Ahlu sunna wal jamaa ni watu ambao wana akhlaqi nzuri, watu wana tabia nzuri, ni watu waaminifu. Ukiona mtu unamkopesha alafu hataki kukulipa kwa maksudi, huyu ana matatizo. Hizi si sifa za ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa ni watu ambao wana tabia nzuri. Wa ahrasuhum ala zakati anfusihim bi ta'ati Allah ta'ala, na ni watu ambao wana hirsi kustakasa nafsi zao katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awsa'uhum ufuqa, na ni watu ambao wanauelewa mpana. Wa ab'aduhum nadhra, na ni watu ambao wana uono wa mbali. Wa arhabuhum bil khilafi sadra, na ni watu ambao wana vifua vipana katika mambo ya ikhtilaf. Wa a'lamuhum biadabihi wa usulihi, na ni watu ambao wanatambua adabu za ikhtilaf na misingi ya ikhtilaf. Hizi ndio sifa za ahlus sunnati wal jamaa kwa mukhtasari wake. Leo insha Allah taala tukomee hapa baada ya kuwa tumezitambua sifa za ahlus sunna wal jamaa. Kilichobaki ni kujitathmini. Je, tunazo? Alhamdulillah, tuendelee nazo. Kama hatuna, basi tujitahidi na sisi tujipambe na sifa hizi ili tuwe ahlus sunnati wal jamaa Kwa ukamilifu wa ahlu sunnati wal jamaa. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.